فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، بإذن الله تعالى اليوم نتحدث حول قضية الهجرة النبوية، فوائد، دروس وعبر. كما نعلم لقد أوذي النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا، فصبر وصابر وتحمل من الأذى، أذى قومه. وقال سبحانه وتعالى: وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وفي فوائد الهجرة النبوية أو الدروس، أولا إخلاص العمل لله تعالى، والثاني التخطيط ودوره في بناء المجتمع، والثالث الأخذ بالأسباب مع التوكل على الله سبحانه وتعالى. بإذن الله تعالى katika dakika ambazo tuko nazo tutakumbushana kuhusiana na hijra, na huenda labda tukauliza kwa nini hijra wakati wa Rabiul Awwal? Si mazoea hijra kuzungumzwa wakati wa Rabiul Awwal, lakini hatuzungumzi hijra ya masahaba, tunazungumzia hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitokea mwisho wa Safar na Rabiul Awwal, takriban siku 10, siku 12 yuko barabarani. Kwa hivyo wakati wa Rabiul Awwal na wakati wa Safar ndio wakati wa kuzungumziwa hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Dhulhijja katikati mpaka mwisho na wakati wa Muharram tunaweza kuizungumzia hijra ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni jambo ambalo linaeleweka ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata maudhi, aliudhiwa, aliteswa, alipigwa, lakini mbali na yote hiyo alisubiri na akajikita katika kusubiri. Na masahaba vile vile walisubiri, watu wake mpaka waliunda njama ya kufanya moja kati ya mambo matatu: kumfunga, kumtoa au kumuua. Kama anavyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Anfal. Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, pindi walipopanga wale waliokufuru, liyuthbituka, wakufunge, au yukhrijuka, au wakutoe, au yaktuluka, au wakuue, au yaktuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe. Wayamkuruna, wao watapanga, wayamkuru Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala naye anapanga, au Allah subhanahu wa ta'ala anapangua wanayopanga. Wallahu khairul makirin, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mbora wa kupanga.
Sasa katika yale faida ambayo tunayapata, mawaidha ambayo tunapata kuhusiana na hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunajifundisha kuhusiana na ikhlasi katika amal. Al-ikhlas lillahi wahdahu, tunajifundisha kuhusiana na ikhlas kwa sababu imethubutu kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna yeyote, innahu laysa minan nasi ahadun amanna alayya fi nafsihi wa malihi min Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, hakuna yeyote ambaye nimepata neema na nimesaidika sana katika watu kama nilivyosaidika kutoka kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, nafsi yake, mali yake, kila kitu chake. Na yote hiyo Abu Bakar alikuwa anatoa ili ayatazakka, ili kujitakasa. Katika zote alizotoa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumwambia nitakulipa, lakini alipoazimia baada ya kupatiwa ruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuhama, alipoazimia kuhama na kumwambia Abu Bakar as-Siddiq kuhusiana na lengo lake, Abu Bakar as-Siddiq alinunua ngamia wawili, akamwambia ya Rasulullah, mmoja ni wako na mmoja ni wangu. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia bithaman, bithaman, mkopo huo, thaman, takulipa. Kwa sababu amal inatakana mwanadamu Muislamu afanye yeye mwenyewe, na hii hijra ni ibada. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaamua ya kwamba mbali na kwamba Abu Bakar amelipa na hataki kulipa kwa sababu ya kuja karibu na Allah, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia atakuwa ni mwenye kumlipa, na alimlipa. Na ndiyo tunakumbushwa kuhusiana na ikhlas. Ikhlas, hadithi ambayo ni maarufu, hadithi ya Imam al-Bukhari, hadithi ya Imam Muslim na wengineo, kutoka kwa Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, pale aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika amali zote zinategemea na nia. Amali zote zinategemea na nia. Kwa hivyo nia zetu zinatekana ziwe ni safi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama jambo la pili, na hilo ni jambo muhimu mno, ikikosekana ikhlas, amali nayo inaanguka. Ama darsa faida ya pili ni at-takhtit, kuweka mipangilio katika shughuli zetu. Na hili ni jambo muhimu, ni jambo la msingi katika kufaulu kwa shughuli au kazi miongoni mwa kazi. Sawa sawa, hii kazi ni ya mtu binafsi, kazi hii ni ya jamii, kazi hii ni ya umma. Lazima kuwa na mipangilio. Na Muislamu si yule ambaye anafanya mambo yake kiholela holela, au kama inavyosemekana anafanya Kiswahili Swahili. Yani kufanya Kiswahili Swahili ni kwamba bila mipangilio yoyote. Kwa hivyo lazima kuwe na mipangilio, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweka mipangilio madhubuti kabisa katika kuhama kwake. Na ukiangalia zile nukta za mipangilio ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba aliangalia hata yale mambo ambayo yanaonekana ni madogo. Katika mpangilio yake kuna mambo takriban 14 au 15. Jambo la kwanza katika hilo ni kwamba yeye anatoka, lakini lazima kuonekane na maadui, kwa sababu alikuwa mpangilio mzima ashaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba vijana, kulikuwa na mkutano Darun Nadwa, wamechaguliwa vijana kutoka katika makabila yote isipokuwa Bani Hashim kuja kumuua kwa pamoja. Kwa hivyo watakuja usiku kuzunguka nyumba yako. Kwa hivyo wakamwacha Ali bin Abi Talib alale kwenye kitanda chake na ajifunike shuka yake ya kijani, ili kila watu wanapochungulia, yuko hiyo, ana buy time yani wakati watakaposhtuka kwamba hayuko itakuwa yuko mbali. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni lazima wawe na mpelelezi.
wa kuweza kusikiliza habari za Makureshi kuja kuwaambia. Kwa hivyo wakamweka kijana ambaye wakati huo ana miaka 13 peke yake, Abdullah ibn Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhuma, kwamba usiku atalala naye awapatie company, asubuhi awe anazunguka Maka, anakwenda katika kikundi hiki, kikundi kile, kikundi, anasikiliza habari Makureshi wanafikiria nini, Makureshi wanapanga nini. Jambo la tatu, alipangwa mbali na kwamba Aisha wakati huo alikuwa na miaka 7, lakini alipangwa yeye na dadake wawe wanapika chakula kuwapelekea usiku. Asma awe anapeleka usiku chakula ikiwa fresh. Wakati huo hakuna mafriza wala mafriji, hata lingekuweko wanakimbia, watabeba friza watie chakula kwenye friza, kisha na huo moto watapata wapi? Hakuna umeme. Kwa hivyo Asma alikuwa anakwenda masaa 8 za usiku na alikuwa na mimba miezi 8. Wale ambao wamekwenda Maka, Ghar Thawr kule juu kupanda kwa kijana, vijana wanasema vijana, saa 1 au masaa 2 kufika mpaka juu. Mwanamke saa 8 za usiku ana na mimba kwenda kupeleka chakula. Jambo la tano, walimweka aliyeachwa huru Amir bin Fuhaira, walimweka pale aje na mbuzi wa Abubakar ili afute zile nyayo za Asma na za Abdullah na kuwapatia maziwa fresh kila siku alfajiri alfajiri. Jambo la tano, walimkodi Abdullah bin Uraqi, kafiri lakini mwaminifu, wapitisha barabara za ndani ndani, barabara za ufuo wa bahari, barabara ambazo si kawaida watu kutembea. Jambo la sita, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichagua wapili wake. Angeweza kuhama peke yake, lakini alikuwa katika safari kama hiyo ya hatari, wawili ni bora kuliko mmoja. Kwa hivyo kukitokea jambo lolote kuna mtu. Kisha jambo lingine kwamba watakuwa ni wenye kupumzika sehemu fulani, na hiyo sehemu fulani wakaichagua pango la Thaur. Kisha watakaa muda fulani, siku watakazokaa ni siku 3. Kwa nini siku 3? Kwa sababu walikuwa wanajua lile povu la Makureishi, watakuwa na hamasa siku ya kwanza, siku ya pili, baada ya siku ya tatu hakuna lolote, kila mmoja amerudi na shughuli zake. Kwa hivyo wakae siku 3 pale. Kisha wakatafuta vile vile barabara ya kupitia, si barabara ya kawaida. Kisha ili kumjulisha Abu Bakar kwamba siku hiyo hawafai kulala majumbani mwao, alikwenda wakati baada dhahira, baada ya dhuhuri. Kwa nini baada ya dhuhuri? Kwa sababu watu wote wako katika kailul, wako katika afternoon nap. Kwa hiyo wanaweza kwenda kwa Abu Bakar akarudi pasi na kuonekana. Na wakati wa kwenda vile vile alijifunika gubi gubi, hata lao kutatokea mtu labda ana shughuli, akimuona hawezi kumtambua. Kwa hivyo kujificha ile shakhsia yake, personality yake. Kisha alipokwenda hiyo mchana kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu, akamwambia Abu Bakar atoe kila mmoja, anataka kuzungumza naye in camera, yeye peke yake, hakuna mtu mwingine. Mpaka Abu Bakar alipompoza Bwana Mtume Muhammad akamwambia, hawa wote ni watoto wako, hapa kuna Asma, hapa kuna Aisha, kwa hivyo waweza kuzungumza, hii habari haitokuwa ni yenye kutoka nje. Kisha kutoka kwao pia isiwe ni mchana, watoke usiku, watoke usiku baada ya saa 6 za usiku. Na vile vile walipokuwa ni wenye kufika kwa Abu Bakar, aliingia kwa mlango wa mbele, lakini kutoka walitoka kwa mlango wa nyuma. Walipotoka hawakufuata barabara ya kwenda Madina ambayo ni kaskazini, north, walifuata barabara ya kusini kama wanakwenda Yemen, kuwapoteza wale Makureshi ambao watawafuata baada ya kuwaona hawapo, watawafuata ili wawapoteze time. Na vile vile wale wote ambao wana habari ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawafai kutoa habari hiyo, iwe ni siri. Na kweli Ali bin Abi Talib alipelekwa Al-Kaaba akapigwa makofi, lakini hakutoa habari. Abu Jahl alikuja katika nyumba ya Abu Bakar as-Siddiq akamuuliza Asma, Yuko wapi babako? Asema sijui. Alimzaba kofi akaanguka na damu zinamwagika, lakini hakusema kuhusiana na safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nasi vile vile, hili ni fundisho kubwa ya kwamba tunapofanya mambo yetu lazima tupangilie. Ikiwa tutafanya kiholela holela, hatutakuwa ni wenye kufaulu. Na wengi mkiwa wafanyi biashara, biashara hazifanyi kiholela holela, lazima upangilie sehemu ambayo utaweka biashara yako, kitu gani utauza katika biashara yako, mali yako utapata wapi, wafanyikazi wako ambao unafaa uwachague kwa uaminifu wao utawapata wapi. Kwa hivyo ni lazima kuwe na mipangilio. Ama jambo la tatu, ni lazima sisi tuweze kuchukua sababu za kutekeleza haya mambo pamoja na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Inafaa Muislamu katika kazi yake yote, ima kazi ya kidunia au kazi ambayo anayofanyia kwa ajili ya akhera, inafaa awe ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, afanye groundwork, afanye kila kitu. Lakini mipangilio ya mwanadamu, na tunaona katika safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inafika kikomo. Wewe umepangilia hivi, lakini imekuja hivi kingine. Umepangilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepangilia ataweza kutoka usiku, lakini kuna vijana nje. Kwa hivyo hapa ndipo inakuja tawakkul, anamtegemea Allah na anapita, wako macho lakini hawamuoni. Wamefika mpaka katika pango. Abubakar ana wasiwasi, anamwambia ya Rasulullah, lau mmoja wao ataangalia tu kwenye miguu yake la raana, atatuona. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ile thika na tawakkul, mtegemea Allah, asema ya Abubakar, ma dhannuka bithnaini Allahu thalith, una dhana gani ya wawili watatu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala? Dhana nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala akaleta junudan lam tarawa, akaleta jeshi ambalo hamkuliona, alileta malaika akafinika lile pango. Kwa hivyo wanachungulia hawaoni chochote. Kwa hivyo ni muhimu sana, ni muhimu sana kuchukulia. Hatuwezi kusema ya kwamba mimi nitakaa nyumbani na riziki haitakuja. Allahu arrazzaq, italeta tu. Si Allah anamruzuku kila mmoja, na mimi kwani si katika wale kila mmoja? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakupangilia iwe hivyo. Na ndiyo katika hadithi ya Imam At-Tirmidhi ambayo ni Hasan, alipokuja yule mbedui akamwambia, ya Rasulullah, nimfunge ngamia wangu kisha nitawakal au nimwachilie kisha nitawakal? Umekuja na gari lako hapa, utie lock gari lako, ulifunge milango yote na utie na lock, au uliachilie wazi? Kisha mwambie, jamani, mimi namtegemea Allah, gari langu lile nimeliacha wazi. Kisha uweke katika habari zako, yani katika mitandao yote ya kijamii, pamoja na wale watu, jamani, gari langu lile, uangalie hapa Nairobi kama litabakia. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mfunge ngamia wako kisha utawakal. Usimwache ngamia wako ukatawakal, mfunge ngamia wako kisha utawakal. Na ndio Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kwa misingi hiyo au msingi huo akawa ni mwenye kuwatimua baada salatul juma watu ambao wamekaa msikitini. Mnafanyaje? Sisi tunamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Anaambia mbingu hainyeshi fedha wala dhahabu, tokeni hapa, na nikiwaona tena nitawapiga viboko, tokeni mkamenyeke huko. Ni kwamba usiposhughulika utakuwa ni parasite, unategemea watu. Na ndiyo kuna kile kisa ambacho kilitokea baina Ibrahim bin Adham na Ash-Shaqiq, mwanafunzi wake Shaqiq. Huyu Shaqiq al-Balkhi ambaye alikuwa ni mfanyabiashara, alimwaga mwalimu wake kwamba yeye anaenda safari za kibiashara. Kwa hivyo akamwombea dua, akaenda. Haikupita siku mbili tatu amerudi. Anambia, mbona umerudi? Sema mimi nilipokuwa katika safari nilimuona ndege kipofu, ndege mlemavu yuko sehemu, kisha kuna ndege nyingine anamletea mifupa anakula.
Kwa hivyo nimeona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa raziq, kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ataniruzuku. Ibrahim alimfahamisha kwa njia ya kuweza kumtoa yale taka katika mashikio yake. Ndiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anaruzuku na anamruzuku kila mmoja, lakini ni ajabu kwako wewe, ni ajabu kwako wewe ukawa umekubali kuwa ndege kipofu mlemavu, usiwe ndege mwenye kusaidia. Kwa nini wewe ukubali? Yani uwe wewe wakupewa tu. Kisha akamwambia, hujasikia kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-yadul ulya, yadul ulya, mkono wenye kutoa khairun min yadi sufla, kuliko mkono wa kupokea. Kwa hivyo kuwa ndege wa kutoa, wa kusaidia, kujisaidia wewe usaidie wengine. Na huyu bwana akawa ni mwenye kuelewa na kufahamu, na siku ya pili akatoka tena kwenda kufanya biashara, kwenda kufanya biashara. Kwa hivyo huenda katika mambo yetu, biashara zetu, mambo yetu, shughuli zetu, ikafika watu umechukua, umepangilia kila kitu na umechukua kila kitu umeweka katika mipangilio, katika consideration, lakini inafika wakati ya kwamba unafika kikomo. Ni lazima kuwe na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, na pindi tutakapofanya hivyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kutufungulia milango ya khairi na milango ya baraka. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka mujibud da'awat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, khalaqa fasawwa wa qaddara fahada, allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nusalli wa nusallimu ala habibina المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تجعل لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا أسيرا إلا يسرته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا رضا ولنا فيها صلاحا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقعودنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وتوبتنا يا إله الأولين والآخرين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصرهم في الصين، اللهم انصرهم في ميانمار، اللهم انصرهم في سريلانكا، اللهم انصرهم في الهند وكشمير، اللهم انصرهم في فلسطين وخاصة في غزة. اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم ثبت أقدامهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم انصرهم ضد أعدائهم وأعداء دينك. اللهم عليك.